Watata, ila sisi ni watata kwenye utata, lakini pia tunaamini sana kwenye nguvu za kienyeji.
Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu na watumishi wa Mungu. Kwa nini tunasisitiza sana mtu awe na wema, atende wema maishani mwake? Ukitenda wema ni kwa ajili yako na ukitenda mabaya ni kwa ajili yako. Yaani kila kitu unachokifanya chini ya jua ni kwa ajili ya kujilimbikizia wewe. Hakuna kitu unachomfanyia mtu mwingine vibaya kikawa kwa ajili ya faida ya mtu mwingine. Hakuna biashara unayoweza kuifanya ikawa inamuingizia kipato mtu mwingine, labda wale wanaoweza kutumia chuma ulete au wanaweza kafanya hivyo, lakini kimatendo yale unayoweza ukamfanyia mtu mwingine, ujue hayo mambo yatakurudia hata utakapokuwa kaburini, yatakurudia hata utakapokuwa mzee, yatakurudia hata utakapokuwa umechoka, yatakurudia vile vile. Nilikuwa nasoma kitabu cha Ayubu sura ya 15 kuanzia mstari wa 20. Usikie vizuri hapa anasemaje. Anasema kwamba mtu mwovu huwa na uchungu siku zake zote, hata hesabu ya miaka aliyowekewa mwenyewe kuonea. Anasema mtu mwovu huwa na uchungu siku zake zote. Yaani mtu mwovu hawezi kuwa na amani. Afadhali hata sisi tuna machungu ya yale tunayopitia magumu kwa sababu ya wanadamu kutusababishia. Lakini unakuta una machungu, kuna wakati angalau utakuwa na machungu ya kujifariji kwamba hapana, yawezekana hapa kuna mkono wa Mungu ndani yake, yawezekana hapa Mungu anafikiri jambo fulani, kuliko wewe ambaye umekusudia ama umenuia kufanya mabaya moja kwa moja. Hayo mambo ulionuia kufanya mabaya moja kwa moja, siku zote utakuwa na machungu, kwa sababu utakuwa huna suluhisho lolote. Nimekaa na kuangalia asilimia kubwa ya watu wengi husema kwamba sasa we mama wewe acha kujiposti mtandaoni ili tuwe tunakukumbuka. Hapana, siachi kuposti mtandaoni kwa sababu nataka huu unanikumbuka, yaani ni yale ya maneno nitakayoongea huu unanikumbuka. Hapana, nataka niwe na posti mtandaoni kwa sababu kuna watu wengi ambao huwa wananitumia message private kwamba tunakuomba basi fundisha kitu hata kidogo kinatusogeza mbele. Kwa hiyo kwa wewe ambaye hakikufai unaweza ukaachana nacho, lakini kwa mtu ambaye kinamfaa mwache akisikilize kwa sikio lake la kawaida analotaka kusikiliza yeye kwa sababu ya manufaa yake. Ukitenda wema ni kwa ajili yako mwenyewe, ukitenda mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Anaendelea kusema kwamba sauti za utisho ni za masikioni mwake, katika kufanikiwa kwake mtekaji nyara atamjia juu yake. Yeye hasadiki kwamba atarudi kutoka gizani, naye hungojewa na upanga. Hutangatanga ili apate chakula, akisema ki wapi? Ajua kwamba siku ya giza i tayari karibu yake. Mateso na dhiki humtia hofu, humshinda kama vile mfalme aliye tayari kwenda vitani, aliye tayari kwa vita, kwa kuwa amenyosha mkono wake juu ya Mungu. Kunyosha mkono juu ya Mungu ni kunyosha mkono juu ya mtu wa Mungu, kwa sababu Mungu hashuki, Mungu kama Mungu kumsaidia mwanadamu ama kumwokoa mwanadamu, bali Mungu yeye humtumia mtu kumsaidia mtu. Na ndio maana mtu akifanya jambo baya husema kwamba shetani, yani shetani naye, shetani amefanya jambo hili kupitia mtu huyu. Na mtu akifanya jambo jema tunasema hey, Mungu ameshuka. Kwa mfano wewe upewe hela, tuachane na mambo mengine, upewe hela tu, tunasema ni Mungu ameniona. Unaenda kanisani unalia, unataka mafuta na kwa manabii unatembea huku na kule, ili angalau uone muamala unashuka kwenye simu, ili useme Mungu ameniona. Lakini huo muamala ushuki tu kutoka mbinguni, ni mtu tu anakuwa ameamua kutuma. Kwa hiyo ukitenda jambo jema tutakuita mtu wa Mungu, ukitenda jambo baya tutakuita mtu wa shetani.
Mwenye kusudi la shetani, uliye na mzigo mzito kwa ajili ya shetani. Shetani amewekeza mzigo mzito kwa ajili ya kufanya mambo mabaya ili kuharibu watu wa Mungu. Na ndio maana anasema watu kama hawa, mstari wao ni ule wa 20 ambao wanasema mtu mwovu huwa na uchungu siku zake zote. Yaani muda wote wewe unamwona tu yuko kwenye gari ya tinted, ila ana uchungu. Wewe unamwona tu yuko kwenye nyumba ya ghorofa kajenga, lakini halali. Wewe unamtamani tu, unasema na mimi afadhali hata ningekuwa, lakini kumbe halali. Siku zote moyo wake una machungu. Kwa nini wewe iwe ni kwako? Kwa nini iwe hivyo? Achana basi na mabaya, achana, acha kumfanyia mwingine vibaya. Itakusaidia nini ukapata ulimwengu wote, ukapata hasara nafsi yako? Itakusaidia nini? Jifunze kwa waliotangulia, walikuwa na mali nyingi, lakini leo hii wako chini ya udongo. Jifunze kitu hapo mwanadamu. Yaani usijisahau kwa ule urembo tu ulionao, kwa tena urembo wenyewe bandia. Unakuta ni unajisahau tu kwa ule urembo, kwa mavazi tu ya kizungu, unaiga mavazi ya kizungu, unaiga kutembea kwa wazungu, unaiga kucheka kwa wazungu, unaiga sijui kufanya nini kwa wazungu, badala ya kuiga vitu vyenye akili, vyenye uzalishaji kwa hao wazungu, kwa sababu hawaji tu hivi hivi. Na vitu vyema tunaviiga kwa watu, na vitu vibaya tunaviiga kwa watu. Na ndio maana uzinifu, kwa nini watoto wameanza mpaka miaka 9 katoto kazinifu? Wanaanza kwa sababu ya vitu vinavyoonekana mtandaoni, vitu vinavyopostiwa mara kwa mara, vile ndivyo vinavyoharibu akili zao, mpaka itafika mahala wanaharibika watoto, wanaenda kujiuza, ingawaje kwao kuna fedha, kwao kuna chakula, kwao kuna kila kitu, lakini bado unakuta ameenda kujiuza. Nini? Akili imeharibiwa kupitia picha mbaya zilizomo mtandaoni. Na ndio maana kama watu wa Mungu lazima tujaze vitu vya kimungu ndani ya mitandao ili watu akili zibadilike, sio kwa njia ya maombi tu. Wale watu hawabadilishi watu tabia mbaya kwa njia ya stori mbaya tu, hapana. Unaona mpaka picha chafu wanaposti mtandaoni kwa ajili ya kuharibu jamii. Na wewe kama mtu wa Mungu omba, alafu ingia, paza sauti, kama Isaya 58 mstari wa kwanza unavyosema, usiache, piga kelele, paza sauti yako kama tarumbeta, waambie watu wangu makosa yao. Kwa hiyo ili kizazi kijengeke, kisiharibike, jaribu kupiga kelele. Mtoto wako anajifunza nini? Huwa anashika simu anaingia kuchunguza nini? Jifunze kuchunga mtoto wako. Yaani si vizuri kumwona eti mtoto eti mtoto wangu yuko kisasa, unamwonaje? Anatembea, yuko kisasa, yuko vizuri, oh, unamwona ana kaumbile kakoje, sijui kanini. Hakuna kitu kama hicho. Wejifunze jambo lililo jema. Mwovu siku zote ana machungu, hapumziki, ingawaje ana kila kitu, ila hapumziki.
Ya shauku ulionayo kwa Mungu ya kungojea Mungu afanye kitu.